Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Ni miaka miwili sasa tangu serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika uongozi wake, taifa limeshuhudia mafanikio makubwa na adhimu katika nyanja mbalimbali za maendeleo. Katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yameshuhudiwa mafanikio makubwa katika sekta ya hifadhi ya jamii. Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF ni miongoni mwa taasisi za serikali iliyopata mafanikio makubwa hasa katika utekelezaji wa majukumu yake makuu manne ya msingi ambayo ni kuandikisha wanachama, kukusanya michango, kuwekeza na kulipa mafao. Tangu kuingia madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwezi Machi mwaka 2021, thamani ya mfuko imeongezeka kutoka shilingi za Kitanzania trilioni 4.8 hadi kufikia shilingi za Kitanzania trilioni 6.7 mwezi Februari mwaka 2023, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 40. Mkurugenzi mkuu wa NSSF Bwana Masha Mshomba anaanza kueleza namna mfuko unavyotoa huduma za hifadhi ya jamii kwa wananchi waliopo katika sekta binafsi na sekta isiyo rasmi, pamoja na mafanikio yaliyopatikana ndani ya NSSF katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mfuko wa NSSF kwa sasa unashughulikia sekta rasmi, binafsi, lakini pia sekta isiyo rasmi. Ni jukumu kubwa sana na kwa kweli niseme tunaendelea kulitekeleza kwa ufanisi mkubwa, na hususan katika kipindi ambacho Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, kwa sababu ndio kipindi ambacho kwa kweli nchi ilifunguka, wawekezaji kutoka nje wakaanza kuja kwa kasi sana. Na sisi kwa upande wetu, hasa kwa vile tuna cover sekta isiyo rasmi na sekta binafsi katika nchi yetu, basi tumepata mafanikio makubwa sana. Mfuko wetu mwaka 2021, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani mwezi Machi mwaka 2021, thamani ya mfuko wetu ilikuwa wakati huo shilingi za Kitanzania trilioni 4.8. Lakini mpaka ninavyoongea sasa hivi hapa mwezi huu Februari mwaka 2023, thamani ya mfuko tayari imekwisha fikia trilioni 6.7, ongezeko la takriban asilimia 40. Ni kubwa mno, lakini niseme tu kwamba ni kwa sababu ya mvuto wa private sector, wawekezaji kutoka nje wamekuja kwa wingi, na hilo sisi limetupa nafasi ya kuongeza wanachama wetu. Sasa hivi tuna wanachama takriban zaidi ya 1,120,000. Tulivyoanza ile mwezi Machi mwaka 21 tulikuwa na wanachama takriban 849,000 tu. Kwa hiyo nayo hiyo unaona ni ongezeko kubwa zaidi ya asilimia 32. Lakini ukiacha hiyo sasa ambayo imetuongezea sana wanachama na waajiri, hilo pia limepelekea kuongeza sana michango. Mfuko huu umekuwa na ongezeko kubwa mno la michango katika kipindi hicho. Niseme tu kwamba katika kipindi kile cha mwezi wa pili na watatu mwaka 2021, kwa mwezi tulikuwa tunapokea hapa makusanyo ya takriban shilingi za Kitanzania bilioni 92.5 hivi. Lakini kwa sasa tunavyoongea tunapokea zaidi ya shilingi bilioni 134 kwa mwezi. Sasa ni ongezeko kubwa hilo, nadhani zaidi ya asilimia 48. Na ndio maana basi hata katika mwaka ule wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2022, mfuko kwa mara ya kwanza katika historia yake uliweza kupata ziada, katika lugha ya kibiashara unaweza kusema ni faida ya zaidi ya shilingi trilioni moja, trilioni 1.01. Haijatokea hiyo, hasa ukizingatia kwamba huko nyuma ziada ilikuwa haifiki hata bilioni 800. Na labda kwa wale ambao wanaweza wasione kwa urahisi kwamba hili ni jambo kubwa, jiulize kwa mfano ukichukulia sekta ya kibenki. Mabenki yote haya mwaka uliopita kwa mnaofuatilia ujumla wake, faida za mabenki yote ukijumlisha ndio unapata hiyo trilioni 1. Kwa hiyo sisi tumeweza kupata faida ambayo inajumuisha mabenki yote.
Hadi kufikia mwezi Februari mwaka 2023, NSSF imewekeza katika maeneo mbalimbali kiasi cha shilingi trilioni 5.8 kutoka shilingi trilioni 3.9 ya uwekezaji mwezi Machi 2021, ikiwa ni ongezeko la asilimia 48.
Nikija katika uwekezaji pia tumepata mafanikio makubwa sana. Uwekezaji sasa hivi ile portfolio yetu ya investment ya uwekezaji iko takriban trilioni 5.8. Tulivyoanza ile 2021, wakati Mheshimiwa Rais Samia akiingia madarakani, portfolio yetu ilikuwa na kama trilioni 3.9 ya uwekezaji. Lakini unaona ni ongezeko kubwa la takriban zaidi ya asilimia 48. Yote hii ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana anasema kwa mara ya kwanza katika historia ya mfuko tumeweza kuvuka kiwango cha trilioni 1 kwa maana ya kupata faida.
Kutokana na ukuaji, kasi na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, huduma mbalimbali zimekuwa zikitolewa kwa kutumia mifumo ya TEHAMA ambayo inarahisisha upatikanaji wa huduma. Hivyo, katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali kupitia NSSF imefanya mapinduzi makubwa ya TEHAMA ili kusogeza huduma karibu na wanachama, waajiri na wadau wake kwa njia ya mtandao kwa kutumia mifumo kama vile mfumo binafsi wa mwajiri, yani employer portal, ambao humwezesha mwajiri kupata huduma mbalimbali za NSSF popote pale alipo, na vile vile upo mfumo wa huduma binafsi wa mwanachama, yani member portal, ambao humwezesha kujihudumia mwenyewe. Pia ipo application ya simu ambayo ni NSSF Taarifa Mobile App, pamoja na ile ya huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi, yani NSSF Taarifa SMS. Zote hizo zinalenga kuwawezesha waajiri na wanachama kujihudumia wenyewe popote walipo, hivyo kuokoa muda na gharama za usafiri. Pia mifumo ya TEHAMA imewezesha mfuko kutekeleza jukumu lake la kulipa mafao kwa mujibu wa sheria na taratibu, ambapo kwa mwezi Desemba 2022 na mwezi Januari 2023 NSSF imelipa mafao ya zaidi ya shilingi bilioni 350, huku malipo ya mafao hayo ikitarajiwa kuongezeka ifikapo mwishoni mwa mwaka huu na kufikia kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 850. Mkurugenzi mkuu wa NSSF anaeleza hilo.
Swala lingine kubwa ambalo tunaweza kujivunia ni uboreshaji wa huduma. Kwa kweli tumeboresha sana huduma za wanachama, tunatumia sana TEHAMA. Tumepata nafasi ya kuwapa waajiri wetu sasa nafasi ya kutumia mifumo yetu wakiwa katika maofisi yao. Tuna mfumo wa taarifa ya waajiri ambapo wanaweza kutuma hata michango kutoka ofisini kwao, lakini pia tuna mfumo wa taarifa wa wafanyakazi ambapo naye anaweza kuingia katika mfumo na akaangalia taarifa mbalimbali zinazomhusu. Actually, katika mwaka ujao wa fedha tunataka sasa hata applications za mafao, maombi ya mafao yafanyike kupitia system. Ni mafanikio makubwa na tunadhani kwamba tutaendelea kuboresha eneo hili la huduma. Na hiyo pia ilitupelekea tulipe mafao ambayo ni kazi kubwa ya mfuko sasa kwa ufanisi mkubwa sana. Na katika mwaka huu tulionao mpaka kufikia Desemba na Januari tulikuwa tumeshalipa zaidi ya shilingi 350 bilioni.
Mikakati iliyowekwa na serikali ya awamu ya sita katika kipindi cha miaka miwili imeendelea kuvutia wawekezaji ambao pia ni waajiri na hivyo kuchangia ongezeko la wanachama wapya kutoka sekta binafsi. Mfuko umeongeza idadi ya wanachama kufikia 1,120,000 kutoka wanachama 849,000 waliokuwepo mwezi Machi 2021, ongezeko hilo likiwa ni sawa sawa na asilimia 32. Katika kuhakikisha kuwa michango inayokusanywa kutoka kwa wanachama na waajiri inalindwa na kuongezewa thamani, mfuko umewekeza katika maeneo mbalimbali yenye tija kama vile maeneo ya miundombinu, miliki ardhi, amana za mabenki, viwanda na hati fungani, ambapo hadi kufikia mwezi Februari mwaka 2023 thamani ya uwekezaji katika eneo la hati fungani za serikali imefikia shilingi trilioni 2.8, ikiwa ni sawa na nusu ya uwekezaji wote uliofanywa na NSSF katika maeneo mbalimbali. Si hayo tu, katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, NSSF Inaendelea na ujenzi wa kiwanda cha sukari cha Mkulazi kilichopo eneo la Mbigili wilayani Kilosa mkoani Morogoro, na unatarajia kukamilika na kuanza uzalishaji ifikapo mwezi Julai 2023. Utekelezaji wa ujenzi wa kiwanda cha sukari cha Mkulazi umekuwa na faida kubwa kwa jamii kwa sababu umetoa ajira za muda na zisizokuwa za muda zaidi ya 2500 kwa Watanzania wanaofanya kazi katika mradi huo. Pia kiwanda hicho kinatarajiwa kuzalisha tani 50,000 za sukari pindi kitakapokamilika. Mkurugenzi mkuu wa NSSF anaeleza.
Uwekezaji katika kiwanda chetu cha Mkulazi pale sukari, tumefanya maandalizi makubwa, na kusema kweli kiwanda kile kilianza kujengwa wakati wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia. Tunatarajia kitaanza uzalishaji mwezi Julai mwaka huu na tani 50,000 zitazalishwa pale. Ukiacha uzalishaji wa sukari, kiwanda kile kitaleta ajira. Kwa sasa tuna makisio ya zaidi ya Watanzania 2300 wataajiriwa pale, lakini pia kuna wa moja kwa moja, lakini kutakuwa na ajira zile ambazo sio za moja kwa moja. Lakini pia kuna umeme ambao utatokana na uzalishaji, makisio ni megawati 15. Yote hiyo itakuwa ni impact katika uchumi, kwa sababu tutapeleka katika gridi ya taifa megawati 15. Jambo jingine muhimu sana ambalo tunafanya kupitia uwekezaji ni uwekezaji katika hati zetu fungani za serikali. Hilo nalo tumekuwa tukilifanya kwa ufanisi, na sasa hivi mpaka mwezi huu Februari tuna portfolio ya zaidi ya shilingi trilioni 2.8, na utaona hiyo ni kama nusu ya uwekezaji wote tulionao sasa. Lakini tunachojivunia zaidi hapa ni kutoa nafasi kwa serikali sasa kutumia fedha hizi ambazo tunatoa kupitia hati fungani, basi kufanya ile miradi mikubwa ya kimaendeleo, na tunajua ikifanya hivyo basi mambo kwa taifa zima yanakuwa mazuri. Hayo ni mambo makubwa kwa kweli ambayo tumefanya na ambayo tungependa kuyazungumzia kama mafanikio yetu makubwa katika kipindi hiki.
Kutokana na maelekezo na miongozo ya serikali ya awamu ya sita, NSSF kwa kushirikiana na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi iliweza kupunguza gharama ya tozo ya kupita katika daraja la Nyerere kwa wenye vyombo vya moto kama vile magari na pikipiki. Na kama hiyo haitoshi, mfuko umeweka mfumo wa kidijitali ujulikanao kama NSSF Bridge Portal unaopatikana kupitia https://bridgeportal.nssf.go.tz. Mfumo huu unawawezesha watumiaji wa daraja wenye gari ndogo yani saloon kununua bando la siku kwa shilingi 2500, bando la wiki kwa shilingi 12,000 na bando la mwezi kwa shilingi 35,000 tu. Hii itamwezesha mtu kupita bila ya kikomo kulingana na bando aliloweka. Ama kwa hakika haya ni mageuzi makubwa yaliyofanyika katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tuna daraja letu la Kigamboni chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza sasa kushusha sana gharama za wananchi kupita pale, na sasa tuna malipo ya bando. Kwa mfano, kabla hatujaanza kulipa kwa kutumia vifurushi, gari ndogo hizi zilikuwa zinaweza kupita pale kwa shilingi 1500 kwa trip moja. Sasa hivi chini ya vifurushi anaweza kutumia 2500 akalipa kwa siku nzima, na akitoa 12,000 analipa anapita kwa wiki nzima. Akitoa shilingi 35,000 anapita kwa mwezi mzima. Hiyo imeleta ahueni kubwa na tumepokea sifa nyingi kwa kweli, pongezi nyingi kwa wananchi wa Kigamboni na wengine kwa ujumla. Lakini yote hayo niseme ni kwa sababu ya uongozi mzuri wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nikiomba tu kuwasihi waajiri waliopo nchini kwetu, hususan wa private sector, waendelee kuchangia katika mfuko kwa sababu mfuko ni imara na utaendelea kuwapa huduma thabiti. Lakini pia ni washukuru sana wafanyakazi wenzangu kwa ushirikiano mzuri ambao wanaendelea kutupa sisi viongozi, lakini zaidi ya yote pengine uongozi mzuri wa bodi yetu ya wadhamini. Bodi yetu ya wadhamini iko makini sana, na kwa kweli wao wana mchango mkubwa katika ukuaji wa mfuko, na kama nilivyosema, sasa tumefikia hatua ya kuzidi hata trilioni 1 kwa maana ya kupata ziada au faida kwa lugha ya biashara. Lakini mwisho wa siku sifa zote hizi zinaenda katika serikali hii ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa, maendeleo ya mfuko na mafanikio yote ambayo tumepata katika kipindi hiki kweli yanadhihirisha yeye ni kiongozi mzuri ambaye tumeweza kupata katika nchi hii. Na ukuaji wa mfuko ambao unatofautiana sana na ukuaji uliokuwepo nyuma ni kiashiria tosha kwamba ni kiongozi safi, na sisi kwa kweli tuna kila sababu za Muomba Mwenyezi Mungu azidi kumpa maisha marefu na azidi kuongoza nchi yetu.
Hayo ni baadhi tu ya mafanikio mengi yaliyopatikana NSSF katika kipindi cha miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. NSSF inampongeza kwa juhudi za kufungua uchumi wa nchi ambao unatija kwa mfuko. Usikose kufuatilia na kutazama kipindi cha Ijue NSSF ili kujitwalia elimu kuhusu masuala ya hifadhi ya jamii. Kwa maelezo zaidi, tafadhali piga simu bure nambari 0800116773 au barua pepe yetu customercare@nssf.go.tz, na vilevile tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii @NSSF Tanzania. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye.